Sadakta kabisa bana, mambo vipi? Natumai kwamba upo salama, ujambo na karibu. Nadhani kwamba siku yako ya Mashujaa Day imeweza kuwa ya kufana. Karibu niweze kukusogezea yale ambayo yameweza kujiri, lakini kabla ya hapo, je, ni nani ambaye ni shujaa wako? Je, huyu shujaa ameweza kukitenda kitu gani katika maishani mwako, ama huyu shujaa ameweza kufanya kitu gani ambacho kimeweza kubadilisha taifa lako? Ingekuwa ni vizuri uweze kutuambia. Karibu tuweze kusonga mbele, mtazamaji wangu. William Samoei Ruto, hafla yake ya Mashujaa Day kwa duru ya pili imeweza kukumbwa na matatizo chungu nzima kwa mara ya pili mfululizo. Mara ya kwanza ilikuwa ni mwaka 2022 mwezi wa 10 tarehe 20, kipindi kile ambacho Miguna aliweza kurejea hapa nchini. William Samoei Ruto aliweza kuhutubia upepo upande wa Uhuru Garden, kwani wa Kenya walikuwa wamesusia kuweza kuhudhuria hafla ile. Unanielewa mtazamaji wangu? Hii ni baada ya William Samoei Ruto kudinda kupunguza gharama ya maisha, kupunguza gharama ya unga, kupunguza taxes hapa nchini, pamoja na masuala mengine kama vile ahadi zake ambazo aliweza kuwapea Wakenya kipindi cha kampeni. Duru ya pili, William Samoei Ruto vilevile ameweza kupokea tatizo pamoja na habari ambazo hazikukuwa nzuri katika siku ya Mashujaa Day chini ya utawala wake, mahala ambapo alikuwa amemwalika rais wa taifa la Angola kuhudhuria hafla ya William Samoei Ruto kama mgeni rasmi, yani chief guest. Lakini rais huyo licha kwamba aliweza kufika hapa nchini na yuko hapa nchini, alidinda kujiwasilisha katika sherehe za bwana William Samoei Ruto ambazo ziliweza kufanyika upande wa Green Stadium, upande wa Kericho, mahala ambapo watu waliweza kuaga dunia kutokana kwamba waliweza kukanyagana. Na nielewa mtazamaji wangu, karibu ili niweze kukufafanulia ni nini ambacho kiliweza kusababisha mpaka huyu rais wa taifa la Angola anayefahamika kama Lourenco kukosa kufika kwenye hafla ambayo William Samoei Ruto aliweza kumwalika kama mgeni rasmi. Unajua, ukiwa umealikwa kama mgeni rasmi ni ishara kwamba wewe shughuli zote ambazo zingefanyika katika kaunti ya Kericho siku ya Mashujaa Day, wewe ndio utachukua. Okay, niweze kuweka hivi. Katika shughuli zote ambazo zingekuwa zinafanyika upande wa Kericho County, huyu ambaye alikuwa anafahamika kama ni Lourenco, yeye ndiye alikuwa, tuseme kwamba yeye ndio mwendesha ratiba. Unaniona mtazamaji wangu, mwendesha ratiba. Lakini licha kwamba aliweza kufika hapa nchini mnamo siku ya Alhamisi, akaweza kulakiwa na bwana huyu Musalia Mudavadi, Lourenco hakuweza kuhudhuria. Karibu niweze kukuelezea mtazamaji wangu. Ingekuwa ni vizuri kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, chukua sekunde 1 2 3 uweze kupiga subscription, kisha ulike video. Ukipendezwa zaidi, ukitaka watu wengi waweze kupata ujumbe huu, tafadhali ni ombi langu kwamba uweze kusambaza, yaani uweze kushare kuelekea kwa grupu nyingi waweze kupata matukio haya. President Joao Lourenco of Angola has missed the 16th Mashujaa Day celebrations, which he was to grace as the chief guest following an invitation by President William Samoei Ruto. Alikosekana kabisa kuweza kuhudhuria pale. Na cha kushangaza, unajua, na by the way, let me ask you, what is wrong with the William Samoei Ruto's government? Because I have not been seeing any president from other countries attending any public holiday declared by William Samoei Ruto or graced by William Samoei Ruto. Sijawahi ona rais yeyote, maybe tuseme wa Tanzania, wa Uganda, wa Rwanda akifika kwenye sherehe ambazo zinaongozwa naye William Samoei Ruto, tukiachana na ile sherehe ambayo aliweza kuapishwa kwayo mnamo tarehe 13 Septemba mwaka 2022. Kipindi kile waliweza kujitolea ili kuweza kuangalia jinsi ambavyo Bwana Ruto alikuwa anaingia mamlakani. Sasa hivi hata kipindi ambapo yuko na holidays, Mbona marais wenzake hawakuweza kukimbia kuja hapa nchini alafu wamwekee joto kidogo? Unlike yeye akipata hela kidogo tu hivi, mara ni yule Tanzania, mara ni yule China, ndio yule Dubai. Sasa hivi umeweza kusikia rais huyu wa Angola yupo nchini, lakini alikosa kufika katika hafla hiyo ya mashujaa ambayo ilikuwa inaadhimisha miaka 60. The diplomat expressed that Lourenço had planned to attend the event. The exact reasons that stopped Lourenço from attending the state function held in Kericho were not immediately clear. Unajua mtazamaji wangu, Lourenço alikuwa ametangaza kila kitu kwamba mpaka hata taifa lake la Angola walikuwa wanajua kwamba rais wetu Lourenço ameweza kuelekea katika taifa la Kenya kuhudhuria hafla ya Mashujaa Day. Lakini licha kwamba hafla hii iliweza kusonga mbele jinsi ambavyo ilikuwa imeratibiwa, Bwana Lourenço hakuweza kuonekana mahali kokote. Kulingana na habari ambazo ziliweza kutolewa na kitu kimoja hapa nchini ni kwamba sababu ambazo ziliweza kumfanya Bwana Lourenço kukosekana katika kikao, yani kuweza kukosekana katika hafla za kusherehekea siku ya Mashujaa Day upande wa Kericho County hazijaweza kubainika. Na nielewe mtazamaji wangu. This is the first time in recent history that state chief guest has failed to attend a function despite being in the country a day earlier. On his part, Ruto also confirmed that the visiting president was in the country and could commence his official visit and the discussions with the government on Saturday, October 2021. Mbona mtazamaji wangu, ili tukio ambalo limeweza kumpata William Samoei Ruto ni tukio la kwanza kabisa kuwahi kutokea katika taifa la Kenya, kwa sababu chini ya utawala wa mzee Mwai, mzee hayati mzee Jomo Kenyatta, mzee Daniel Moi, Mwai Kibaki pamoja na Uhuru Kenyatta, hatujawahi ona mtu ambaye ni chief guest akikosekana kwenye hafla ambayo ameweza kualikwa na rais wa taifa la Kenya, licha kwamba aliwasili hapa nchini akaandaa kila kitu tayari. Ni kitu gani ambacho kiliweza kusababisha Bwana Lourenço akaweza kubadilisha nia yake? He will be having his state visit tomorrow, the president announced. According to Mudavadi, who also doubles as a foreign affairs cabinet secretary, Lourenço was to end his visit on October 20th after holding bilateral discussions with Ruto. It is yet to be known whether the visiting president will extend his visit by another year. Unajua mtazamaji wangu, hapa tuko na matukio ambayo yanaendelea hapa hivi. Unaona mtazamaji wangu, Bwana Ruto aliweza kueleza kwamba ameweza kupata ujumbe wake Lourenço kwamba hataweza kuhudhuria katika hafla ya kusherehekea Mashujaa Day. Na nielewa mtazamaji wangu, vile vile bwana huyu waziri wa usalama, yani waziri wa masuala ya kigeni pamoja na masuala ya kusimamia macabinet secretaries, Bwana Musalia Mudavadi aliweza kumlaki Bwana Lourenço mnamo siku ya Alhamisi, na hivyo basi Bwana Lourenço passport yake rasmi ilikuwa inaisha tarehe, is it passport ama visa ilikuwa inaisha tarehe ngapi? Ilikuwa inaisha tarehe 20 mwezi wa Oktoba 2023, meaning today at night. Baada ya Bwana Ruto kutoka upande wa Kericho waende wapatane kwenye mazungumzo. Na ni leo mtazamaji wangu, mpaka sasa hivi kitu ambacho kiliweza kusababisha bwana huyu anayefahamika kama Lourenço kuweza kuahirisha ziara yake na kutoonekana katika hafla za William Samoei Ruto, hapa naona kwamba mambo ni mawili. Na nielewe mtazamaji wangu, hapa naona mambo ni mawili. It's either huyu president aliweza kukua mgonjwa usiku. It's either huyu president aliweza kukua mgonjwa usiku, na ndio maana unaona hakuweza kufika kwenye hafla ambayo ilikuwa inaongozwa naye William Samoei Ruto, licha kwamba waliweza kutoa ama aliweza kuwasili katika taifa la Kenya. Pili, kulingana nami mtazamaji wangu, huenda yale maafa ambayo yaliweza kutokea katika uwanja wa Green Stadium ndio yaliweza kufanya huyu rais wa taifa la Angola kutofika katika hafla zile. Unaelewa mtazamaji wangu, nowadays kitu kinaweza kikatendeka hapa sasa hivi, as long as umekichapisha kwenye mitandao ya kijamii, hicho kimeweza kusambazwa. Kwa hivyo mtazamaji wangu, huenda kile ambacho kiliweza kutokea upande wa Kericho County, Green Stadium, mahala ambapo watu wane waliweza kuaga dunia baada ya kuweza kukanyagana, huenda kitu kile kiliweza kumsababisha huyu rais wa taifa la Angola kutohudhuria kwenye hafla zake Bwana William Samoei Ruto. Unanielewa? Na ndilo swali mtazamaji na kuuliza. Je, William Samoei Ruto ni kitu gani hichi ambacho aliweza kufanya mpaka huyu rais wa taifa la Angola kususia kufika kwenye mkutano ambao alikuwa ameitisha upande wa Mashujaa Day upande wa Kericho County? Je, unaona kwamba ni sababu gani ambayo iliweza kusababisha huyu kuweza kusema kwamba da, hapa sitaweza kufika? Na je, ni picha gani unachora akilini mwako baada ya William Samoei Ruto kutotembelewa na marafiki kipindi cha tunasema kwamba wanaadhimisha holiday fulani hapa nchini? Unanielewa mtazamaji wangu? Hatukuweza kumuona rais yeyote wa nchi jirani kuhakikisha kwamba walikuweko na William Samoei Ruto kuzungumza jinsi ambavyo watakuwa wanaendeleza partnership kati ya mataifa haya mawili. Unahisi kwamba kuna kitu kinazidi kupikwa hapa? Ingekuwa ni vizuri mtazamaji wangu, kama unalo wazo ambalo ungeona kwamba tunapaswa kuweza kulipata kupitia kwa kitengo cha comment section, tafadhali usisite komenti, alafu tutakuwa tunapitia kila kitu. Langu jina Mr. Eagle 8. Je, wewe unaona kwamba ni sababu gani ambayo iliweza kusababisha viongozi ama kiongozi huyu hakuweza kufika kwenye hafla ya William Samoei Ruto upande wa Kericho County, licha kwamba alikuwa ameapishwa kama mgeni wa heshima ama ukipenda chief guest? Sema nasi na rejea mengi zaidi.